Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu katika mfululizo wa vipindi vya mafunzo juu ya zao la dragon ama Kiswahili mshokishoki. Mbele yako kuna mbegu ambazo nimeziandaa kwa ajili ya kufundisha namna ya utambuzi na uandaaji wa mbegu kabla ya kupanda. Kwanza nina mbegu ya dragon yenyewe ambayo ni mbegu yenyewe ya dragon kabisa. Hivi ni vimbegu vidogo vidogo vyeusi, nadhani vinaonekana vizuri katika kamera. Hii ndiyo mbegu ya dragon ambayo imetolewa kutoka kwenye tunda, misili kama ya vimbegu vya mchicha. Lakini hapa kwa pembeni nina mbegu ya dragon ya tunda aina ya White Fresh D, ambalo hili tunda ni jeupe. Ukilikata ndani linakuwa jeupe, lakini nje linakuwa ni jekundu. Hii ni mbegu ambayo imeandaliwa, imetolewa kutoka kwenye kitalu. Kama unavyoiona bado ina mchanga eneo hili la chini na mizizi yake kama inavyoonekana. Kwa hiyo hatukiagiza itakufikia kwa namna hii. Sasa utaitambueje kwamba hii ni nyeupe? Hii utaitambua kwa kuiangalia ncha zake za uotaji huku mbele. Inavyoendelea kuota inakuwa na wekundu kiasi kidogo sana, asilimia kubwa inakuwa ni kijani. Lakini ukija kwenye hii hapa, hii ni mbegu ya dragon nyekundu. Kama unavyoiona na yenyewe imetolewa kwenye kitalu, bado ina mizizi pamoja na mchanga huo udongo ilipotoka. Kwa hiyo imeandaliwa vizuri kwa ajili ya kupandwa, lakini yenyewe ukiangalia ncha yake utakuta ni nyekundu, nyekundu sana. Kwa mfano hii hapa, hiki ni kidogo kichanga kabisa ndio kinaonekana vizuri ambacho nimekitoa kutoka kwenye mti. Lakini pia tunapanda mbegu, tunaandaa mbegu ambazo zimekomaa. Kwa hiyo tunapoita cuttings ni kwamba unakuwa umeitoa mbegu misili ya hii hapa kutoka kwenye mche wa dragon. Hivyo hizi ni mbegu aina mbili, nyekundu na nyeupe. Lakini kwa hizi mbegu kabisa zilizotolewa kwenye tunda, tofauti na hizo cuttings au vipande vya miche, hizi mbegu ni tunda jekundu la dragon ambazo zimeandaliwa vizuri kama unavyozisikia, zimekauka kabisa kwa ajili ya kupanda. Sasa ukiwa umefahamu sasa kwa ufupi mbegu zinavyoandaliwa na namna ya kuzitambua, lakini pia unatakiwa utambue mbegu ipi inaweza ikachukua muda gani kukua na kutoa matunda. Mbegu hii ambayo ipo kwenye karatasi nyeupe, mbegu hii inachukua miaka 6 kuja kutoa matokeo mazuri ya matunda. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu. Lakini mbegu hizi ambazo zimeandaliwa zinachukua miezi 9 na mpaka mwaka mmoja na miezi 6. Miezi 9 mpaka mwaka mmoja na miezi 6 inakuwa tayari imeshazaa. Kwa uzoefu wa eneo langu ambapo napanda hapa, pengine kutokana na huduma jinsi ninavyohudumia, kwa mwaka mmoja na miezi 3 na wiki 2 huwa naanza kupata matunda kwa mbegu ambazo nimezipanda, na kama niliziandaa zimekomaa kama unavyoziona hivi. Mpaka hapo nadhani tumetambua sasa. Lakini mbegu hizi pia unaweza ukaagiza kutoka nje ya nchi, na katika uandaaji kidogo zina process ngumu, kwa maana tunda lake linakuwa na ujiuji. Kwa hivyo kidogo inahitaji uvumilivu mpaka zikauke kufikia hivyo. Lakini kwa ushauri wangu miche inafanya vizuri zaidi kuliko hizi mbegu, kwa maana ya matokeo ya haraka kulingana na jamii tulionayo kwamba tunahitaji kupata matokeo ya kitu kwa muda wa haraka kidogo, angalau miezi 9 mpaka mwaka mmoja na miezi 6 si mbaya na kushapata matokeo. Asanteni sana. Hii ni video ya 3 katika mafunzo yetu. Video ya kwanza ilikuwa ni uchavushaji, na video ya pili ilikuwa inaelezea historia kwa ufupi ya zao la dragon. Asanteni sana, niwatakie jioni njema.